Mwili, ondoka, ondoka, chimbulie ndani yake. Bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Ni mwezi wa 5 tena. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naitwa Dr. Olivia. Nina uhakika asubuhi ya leo Mungu atakutana na haja ya moyo wako. Je, uliwahi kumsikia Mungu? Unasikiaga sauti ya Mungu? Unaongozwa na yeye? Uliwahi kusikia sauti nyingi zikikusemesha za mapepo, za majini? Asubuhi ya leo ninao ujumbe mzuri kwa ajili yako ili uweze kubarikiwa, kuinuliwa, kuwa na afya njema, kuweza kuendelea katika maisha haya. Sikiliza sauti ya Mungu. Wako watu ambao walitembea na Mungu, walitembea na baraka za Mungu. Wako watu ambao hata walipokutana katika majaribu na mateso na shida mbalimbali, hata wakati wa furaha, waliweza kufanikiwa kumsubiri Mungu kwa kumsikia na kwa kusikia na kwa kulifuata neno lake. Unapoamua kuchagua kukaa upande wa Mungu, ni sharti pia ukubali kusikia sauti yake, kukaa katika maelekezo ya Mungu, ndipo uzione baraka za Mungu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ziko baraka nyingi zilizoachiliwa kwa ajili yako asubuhi ya leo. Tega sikio lako nitakapoenda kusoma neno la Mungu na utafunguliwa katika jina la Yesu. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Nazungumza na mtu ambaye unatazama kipindi hiki asubuhi ya leo. Wakati unaenda kuanzisha biashara, ulisikia sauti ya Mungu. Wakati umepatwa na magonjwa, ulisikia sauti ya Mungu kabla ya kwenda kwenye hospitali. Wakati umekuwa mjane, wakati umekuwa mgane, ulisikia sauti ya Mungu kwa habari ya namna utakavyotatua mgogoro wa kifamilia wa mirathi unaoendelea katika maisha yako. Wakati unatamani usome, uende katika chuo fulani, ulisikia sauti ya Mungu. Ni vizuri kusikia sauti ya Mungu kabla ya kufanya kitu chochote. Ameahidi baraka nyingi. Utakaposikia sauti yake na kuyatii na kuyafata maagizo yake, utabarikiwa. Ameelekeza baraka nyingi hapo chini. Itabarikiwa uzao wa tumbo lako. Wewe ambaye unatafuta watoto, wewe ambaye kila unapopata mimba zinaharibika, wewe ambaye umekuwa na utasa, wewe ambaye umekuwa na watoto watukutu, wewe ambaye umedhulumiwa mtoto, wewe ambaye kila unapoomba upate mtoto haiwezekani, umehangaika kwa waganga wa kienyeji, umekunywa dawa za kila aina. Kinachotakiwa ni wewe kusikia sauti ya Mungu, kuomba, kukaa katika neno lake, kutunza utakatifu na kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amesema ukisikia sauti ya Mungu uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Amesema unaposikia sauti ya Mungu utabarikiwa mjini. Wewe ambaye unaishi mjini, unayetazama kipindi hiki, baraka hizi zitakufuata wewe utakapotii maagizo ya Mungu, kukataa uovu, kukaa katika neno la Mungu, kuwapenda watu, kuwavumilia watu, kuhakikisha unatenda haki. Wewe ambaye ni hakimu unayenitazama asubuhi ya leo, Kuhakikisha upeleki watu wengi jela, hukumu kesi kwa haki. Na wewe ambaye ni daktari uliyepewa dhamana ya kuokoa mwili wa mwanadamu, kufanya operation kwa usahihi, kuwasaidia watu ambao wanatumwa katika maisha yako. Na wewe ambaye ni kijana ambaye umeajiriwa mahali fulani na umewekwa kwenye eneo maalum, kuhakikisha unakuwa mwaminifu kwako na kwa mali ambayo umeaminiwa kwayo. Na wewe ambaye unanitazama una matarajio makubwa ya kulima na kuvuna, uwe mwaminifu kwa matoleo yako, uwe mwaminifu kulipa wafanyakazi mishahara yao kwa wakati. Sikia sauti hii asubuhi ya leo na uweze kutii maagizo ya Mungu na kutenda sawasawa. Baraka za Mungu zitaambatana na wewe. Biblia inasema wanyama wako, mifugo yako na maongeo yako litabarikiwa, kapu na chombo chako cha kukandia ngano. Utabarikiwa uingiapo na utokapo. Maana yake ni kwamba ukimtii Mungu, ukatii maagizo yake, ukatii, ukakataa uovu, ukamkubali Mungu katika maisha yako. Biblia inasema muamini Mungu utathibitika. Katika ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuna mahali anasema Mambo ya Nyakati wa Pili 20, muamini Mungu utathibitika. Alafu amini manabii wake. Wako watu wengi wametumwa katika maisha yako. Umesikia sauti ya Mungu namna ya kuwasaidia, umesikia sauti ya Mungu namna ya kwenda kwenye hiyo ndoa, umesikia sauti ya Mungu namna ya kwenda kufungua huo mradi. Ni vizuri kuisikia sauti ya Mungu ili usije ukaingia katika hasara. Alafu kuna ahadi ya kubarikiwa, kapu lako la kukandia ngano. Kuna watu wengi mmekuwa mkimlaumu Mungu, hajakubariki, hajakupa hiki na hiki. Ziko ahadi. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Timotheo bado anaendelea kusisitiza kufanya kila kitu kwa bidii. Uombe kwa bidii, ufanye kazi kwa bidii. Chochote utakachokifanya kwa bidii, Mungu ataonekana katika maisha yako. Alafu ondoa hofu. Katika kusikia sauti ya Mungu, kataa roho ya hofu. Timotheo wa kwanza 1:7 anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu, upendo na moyo wa kiasi. Vitu vyote ambavyo unajua ni kizuizi cha baraka zako, anza kusikia sauti ya Mungu leo, viache. Vitu vyote ambavyo unajua vitakupelekea katika uovu, anza kuisikia sauti ya Mungu leo na uvikatae kwa bidii. Chochote unachokifanya, Mungu anataka uanze kufanya kwa bidii. Utakapofanya kwa bidii, utaona neema ya Mungu. Utakapofanya kila kitu kwa bidii, utaona neema ya Mungu, baraka za Mungu. Alafu pia kwenye kitabu cha Mhubiri 5:5, ondoa nadhiri ambazo umeziweka. Mungu ukiniponya nitakutumikia. Mungu ukinipa kazi nitakwenda kanisani. Baraka za Mungu zitakapokufuata, sikia sauti ya Mungu na usimwache Mungu. Baraka za Mungu zitakapokufuata, wasaidie wanyonge. Baraka za Mungu zitakapokufuata, kumbuka kuondoa nadhiri zote ambazo uliziweka. Katika kuisikia sauti ya Mungu, hakikisha unakataa uovu, uzinzi, fedha ya aibu. Petro wa kwanza 5:2 mpaka mstari wa 3. Mungu anataka uisikie sauti yake, akuinue, akubariki, akupiganie. Jukumu ni la kwako. Nina uhakika nimesema na mtu mmoja asubuhi ya leo, we ambaye ulikuwa unatafuta vitu vya kimwili, kataa. Yusufu alilipa gharama ya kuambatana na Mungu, hakumwacha Mungu. Ayubu alilipa gharama ya kuambatana na sheria ya Mungu na alipokea uponyaji wake. Mariamu Magdalena alilipa gharama ya kukaa na kubaki kaburini na Kristo na baadaye alipokea neema. Ninaomba na mtu ambaye umekuwa unasikiliza watu na kuombea katika jina la Yesu, masikio yako ya rohoni yafunguke, uanze kusikia sauti ya Mungu, katende mema na baraka hizi zote zilizoahidiwa hapa zikakufuate. Pokea neema ya Mungu, pokea kuinuliwa, pokea kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu.
Achiliwa wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake. Bye bye kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.